Mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Maulid Mtulia amepita katika kata ya Kigogo ili kujiridhisha na kukagua zoezi nzima la uchaguzi linavyoendelea. Mbali na kukagua, Mtulia alikuwa akisikiliza baadhi ya changamoto ambazo wamekutana nazo wananchi katika vituo vya kupiga kura.
Tunaruhusiwa kupita kwenye vituo kuona zoezi linavyoendelea. Kwa hiyo nimepita kuanzia huko namalizia Kigogo hapa, nikitoka Kigogo nakwenda Magomeni, Kinondoni, Mwananyamala ili nipate picha ya jumla jambo letu linakwendaje. Lakini sehemu zote nilizopita hali yetu ya ulinzi na usalama iko vizuri sana. Kwa hiyo naomba mfikishie salamu zangu kwa vyombo vyetu, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba hali ya usalama kwa kweli iko vizuri, na wananchi wote waliotaka kuja kupiga kura waliojitokeza hawapate usumbufu wowote.
Amesema mbali na changamoto hizo, zoezi la uchaguzi linaendelea vizuri na hiyo ni kutokana na jeshi la polisi kujipanga kikamilifu.
Ambayo nimeziona, moja tumekuta hapa katika Kigogo, ni kwamba wananchi wetu hawakuwahi kwenda vituoni mapema kwenda kuangalia majina yao. Unajua kituo kina majina mengi kuanzia alfabeti A mpaka Z. Sasa basi vituo vimegaiwa mlango au kituo kimoja kina majina ya alfabeti hii mpaka hii, mfano inaweza kuwa A mpaka D, lakini sasa unamkuta mwananchi ana kipande chake, jina lake yeye labda S, hajui anatakiwa aende kituo gani. Sasa majina yale yako mengi, anaanza kupita tu kupitia, na wengine mambo ya kuangalia maandishi wameacha siku nyingi, kwa hiyo unakuta kuna usumbufu kidogo. Nimekuta akina mama wanajitahidi kutafuta majina yao, lakini bado hawajayaona, na hii inatokana kwamba jambo hilo wanalifanya leo. Walipaswa kupita mapema kujua kwamba mimi nitapiga kura kituo gani. Unapokuja leo na una hamasa, una hamaki, unataka upige kura uondoke, unaweza ukajikuta jina unalipitia unalipita. Kwa hiyo tunataraji na tunaomba waongozaji wale wawasaidie akina mama kutambua majina yao, jambo ambalo walipaswa walifanywa wenyewe kabla ya siku ya leo ya uchaguzi.
Mbali na hilo, pia alitoa pongezi kwa jeshi la polisi juu ya kazi nzuri wanayoifanya.
Uliopita wa 2015 ulikuwa uchaguzi mkuu. Tulikuwa tunachagua diwani, tulikuwa tunachagua mbunge, tulikuwa tunachagua rais. Kwa hiyo wapiga kura walikuwa wengi, lakini kila mtu alikuwa na interest yake katika nafasi moja. Unawezekana uchaguzi ule watu walikuwa wengi kwa sababu wengine walikuwa wanamfuata labda diwani tu. Inawezekana uchaguzi ule watu walikuwa wengi, labda wengine walikuwa wanamfuata mbunge tu. Inawezekana uchaguzi ule kwa wengi, labda wengine walikuwa wanamfuata rais peke yake. Sasa kama hivyo ndivyo, maana yake wale waliokuwa wanapiga kura kwa ajili ya rais leo hutawaona. Wale waliokuwa wanapiga kura kwa ajili ya diwani wao leo hutawaona. Watakuja watu ambao wanaamini kwamba mbunge ni mtu anawasaidia. Sio wananchi wote wana ufahamu huo wa kuelewa demokrasia, wa kuelewa nafasi ya mbunge. Wengine wanaona wao kwao diwani ndio bora kuliko mbunge. Wengine wanaona kwamba rais tushampata, rais ni bora kuliko mbunge. Of course yes, lakini mbunge ni mwakilishi wako wewe, rais ni kiongozi wa taifa zima. Sasa kuna wengine hawawezi kuja kwa wingi kwa sababu wao wanaona rais tumeshachagua. Sasa leo waliojitokeza ni wale watu ambao wana shida ya mbunge, wanajua mbunge ni mwakilishi wao, wanajua mbunge ni sehemu ya kuleta maendeleo katika jambo lao la Kinondoni. Lakini nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi waliokuwa majumbani kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kuchagua mbunge wao.